Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, anwanu khutbatina al-yawm, mawdu'u khutbatina al-yawm, عنوانها يقول: نبينا محمد رحمة للعالمين. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote, ni rahma kwa walimwengu na ulimwengu mzima kwa ujumla. Intilaqan min qawlihi ta'ala fi surati al-Anbiya, na anwani yetu ina nguzo zilizo imara kabisa, tunaijengea kwa nguzo zilizo imara kabisa. Aya nambari 107 katika sura ya 21, Suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyesema ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu wote. Yaqulu Allah: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahma, wama arsalnaka illa rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka, ay anta ya Muhammadu, na wala hatujakupeleka na wala hatujakutuma ewe Muhammad illa rahmatan lilalamin, isipokuwa ili upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Naam, majiu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa rahma likulli alalam. Ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu mzima. Wama arsalnaka, hunaka mukhatabun wa mukhatibun, kupitia katika kaf arsalnaka, wama arsalnaka, ka kuna mukhatibun wa mukhatabun, kuna anayesemeshwa na kuna anayesemesha. Walmukhatabu huna sayyiduna Muhammad, na msemeshwa hapa, anayesemeshwa hapa ni mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Na anayemsemesha huwa alladhi rafa'a as-samaa bila amad, ni yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, naye ni Allah jalla fi ula. Wama arsalnaka ay anta ya Muhammadu, na wala hatujakutuma ewe Muhammad, na wala hatujakupeleka ewe Muhammad, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Wa idha taamalna ayuha almuslimun fi hadhihi alayati alkarima nulahidhu, tukifanya mazingatio juu ya aya tukufu hii, aya nambari 107 katika sura ya 21 Al-Anbiya, najid anna al-lam huna maftuha wa laysat maksura. Wama arsalnaka, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma ewe Muhammad, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa upate kuwa rahma lilala. Lilala, lam ina fatha. Ikiwa tutafanya taammul na tutafanya tadabbur katika aya hii, tutagundua ya kuwa lam imekuja na fatha na haikuja na kasra. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Nini maana ya alamin? Ulamau tauhid wanasema wa kullu ma siwa Allah alam. Alam ukisikia ni uwanja mpana sana, ni kila kinachoishi katika ulimwengu huu, kila kilichopo juu na chini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanaingia hapo, mbingu zote saba zinaingia hapa, ardhi zote saba zinaingia hapa, wanadamu wote wanaingia hapa, Waislamu, wasiokuwa Waislamu wote wanaingia hapo, nguruwe anaingia hapo, mbuzi anaingia hapo, simba anaingia hapo, bahari inaingia hapo, miti inaingia hapo, kila unachokijua ambacho kimeumbwa na Allah jalla fi ula. Na laiti aya ingekuja katika mtiririko huu, katika sigha hii, wama arsalnaka illa rahmatan lilalimin, ingelikuwa Muhammad ni rahma kwa wasomi tu, kwa wanawachuoni tu, wengine wote wasingelihusika. Walidhalika nakwambieni tufanye mazingatio juu ya aya. Lam imekuja na fatha ambayo inahusisha watu wote pasi na kubagua. Ujio wa Mtume Muhammad ni usalama kwa watu wote dunia nzima. Ujio wa Mtume Muhammad ni baraka kwa watu wote dunia nzima, na ujio wa Mtume Muhammad ni rahma kwa watu wote dunia nzima na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ndugu zangu, ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa ulimwengu mzima. Isma' ma'i ma rawahu wa akhrajahu al-Imam Muslim. Tega sikio sasa, pokea hadithi inayokwenda sambamba sanjari kabisa na aya hii tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim anasema, innama ana rahmatun muhdah, hakika si vinginevyo mimi Muhammad ni rahma ambayo imetolewa tunu kwa watu wote. Mimi Muhammad ni rahma iliyotolewa zawadi kwa watu wote. Na katika riwaya nyingine anasema, ma bu'ithtu la'anan innama bu'ithtu rahmatan, Sikutumwa mimi Muhammad kuja duniani kuwalaani watu, bali mimi nimetumwa kwa rahma kwa watu wote. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu na ulimwengu wote kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa suratu Tauba anatuthibitishia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye huruma za hali ya juu kabisa juu ya watu wake. Anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Hakika si vinginevyo, amekujieni mtume, amekujieni mjumbe aliyetokana na nafsi zenu, mwanadamu kama nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu sana pindi mnapopatwa na tabu na shida. Yani Mtume Muhammad la yakadu yutiqu an yara al-adha ala ummatihi, alikuwa hana moyo wa kuvumilia pindi atakapoona umma wake wanapatwa na majanga, wanapatwa na mabalaa, wanapatwa na misukosuko. Yani tukipatwa na tatizo lolote lile, liwe dogo liwe kubwa, yeye kwake tayari imekuwa ni jambo zito sana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema bilmu'minin raufur rahim, kwa waumini Mtume Muhammad ni mpole na mwenye huruma za hali ya juu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal aya nambari 33 anaendelea kukuthibitishia weye pamoja na mimi ya kuwa uwepo wa Mtume Muhammad, ujio wa Mtume Muhammad na uwepo wake katika ulimwengu huu ulikuwa salama salmin kwa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Allah anamwambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. 33 Al-Anfal, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wala hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao, hakuwa Allah mwenye kuwateremshia mabalaa, matatizo, majanga, adhabu kutoka kwake. Wa anta fihim, ili hali wewe Muhammad bado unaishi na wao, yani ili hali wewe Muhammad bado upo baina yao na katikati yao. Uwepo wake ndugu zangu ulikuwa ni kinga kwa masahaba na hata wasiokuwa masahaba katika zama zake. Mimi na wewe tunaweza tukasema ya khasara alaina, khasara iliyoje mimi na wewe tumepata, hatukuzaliwa, hatukujaliwa kumuona na kuishi na mtume wetu Muhammad. Yani kipindi chote cha uhai wake Allah amemwambia tulia Muhammad, usiwe na wasiwasi, hata wakiniasi vipi, hata wakinikufuru vipi, sitowaadhibu kwa sababu wewe uko katikati yao.
Ukiondoka ya welhum, ole wao wakiondoka. Waislamu, tulipewa sisi kinga kuu mbili ili Allah asituadhibu, ili Allah asituhukumu hapa duniani, bali atupe chance ya kurudi kwake na kuleta tauba haraka iwezekanavyo. Ni kwamba ametuwekea kinga mbili. Kinga yetu ya kwanza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kinga yetu ya pili ni istighfar. Anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa Muhammad bado uko hai na unaishi nao. Kwa nini? Wala nuridu an nukhzik, hatutaki wewe Muhammad kukuumiza roho tukawaadhibu wakati wewe uko nao, kwa sababu wewe ni mwingi wa huruma, hupendi kuona watu wako wakiteswa, wakiadhibiwa. Aina nabiyuna Muhammadin al'an, mtume wetu Muhammad hivi sasa yuko wapi? Qad intakal ila rafiqi al-a'la, ameshakwenda ndugu zangu kwa Allah jalla fi ula. Kinga moja imeshakwenda, imebaki kinga moja. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa wanaleta istighfar, wanamstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekwambieni ya kuwa mimi na wewe tuna kinga moja, nayo ni istighfar. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa na kinga mbili, ya kwanza ni Muhammad ibn Abdillah na ya pili ni al-istighfar. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukajuta, tunaweza tukasema hatuna bakhti mimi na wewe, lakini mimi na wewe ndio watu pekee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuita sisi ni ndugu zake. Akasema awaddu an ara ikhwani, natamani sana niwaone ndugu zangu. Katika riwaya nyingine anasema na ndugu zangu mimi watanipenda, hawajawahi kuniona, watanifuata, hawajawahi kuniona, watafuata sunna zangu na kujipamba nazo, hawajawahi kuniona, wataniamini, hawajawahi kuniona. Fa kaifa idha raauni, vipi ikiwa wataniona? Masahaba wakapata ghira, wakapata wivu, wakasema manhum ya Rasulallah, kina nani hawa ambao leo unawaita ndugu zako? Watakupenda ili hali hawajakuona, watakufuata ili hali hawajakuona, watafuata sunna zako na kushikamana nazo ili hali hawajakuona, watakutetea ili hali hawajakuona, watakuamini ili hali hawajakuona, watakuswalia ili hali hawajakuona, na unawaita ndugu zako. Akasema sio nyinyi, watakuja baada ya nyinyi kuondoka. Masahaba akasema awalasna ikhwanaka ya Rasulallah, ina maana sisi sio ndugu zako ewe mtume wa Allah? Akasema bal antum ashabi, bali nyinyi ni masahaba zangu. Kwa hiyo masahaba amewaita ni masahaba zake, na ili mtu uwe sahabiyun ni mmoja, sahabiyani ni wawili, as-sahabatu ni wengi. Ili uwe na sifa ya kuitwa sahabiyun au mina sahabati, lazima uwe na alama tatu. Alama ya kwanza, as-sahabiyu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Kwanza uwe umewahi kumuona live bila ya chenga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Arruya takfi? Hal naktafi birruya? Tutosheke na kumwona tu tayari umeshakuwa sahabi? La. Sharti la pili, wa amana bihi, na awe amemwamini. Na sharti la tatu, wa mata ala liman, na awe amefariki yule mtu na imani ile ya Kiislamu. Kwa hiyo sharti la kwanza ili uwe sahabi lazima umemwona Mtume, moja. Sharti la pili uwe umemwamini, mbili. Sharti la tatu uwe umekufa hali ya kuwa Muislamu, sio baada ya kuondoka Mtume unarudi tena katika dini yako ya kwanza. Kwa hiyo hawa kawaita nyinyi ni masahaba zangu, lakini mimi na wewe ametuita ndugu zake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu mzima kwa ujumla. Na tunaposema rahma kwa walimwengu mzima, kuna ushahidi mwingi katika hilo. Na kabla ya kukupa ushahidi mwingi katika hilo, niendelee kukupa aya mbili ndani ya Qur'ani tukufu zinazoonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa Waislamu kwanza, kisha na kwa watu wote. Allah anamwambia wakhfidh janahaka lilmu'minin, inamisha bawa lako la huruma kwa waumini. Akamwambia tena wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, inamisha bawa lako la huruma kwa wale watakao kufuata katika waumini. Aya hizi moja ipo katika Shuara na nyingine ipo katika Suratul Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa rahma kwa walimwengu na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, aya nambari 107 Al-Anbiya sura ya 20 ni aya am. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe rahma kwa watu wote, kwa walimwengu mzima kwa ujumla. Hii ya kwanza. Ya pili, alikuwa rahma na mwenye huruma hata kwa wasiokuwa Waislamu, na mifano iko mingi sana katika hilo. Na tabia yake iliyo njema imempelekea Waislamu wasiokuwa Waislamu, imempelekea wasiokuwa Waislamu kuukubali Uislamu pasina yeye hata wakati mwingine kunyanyua ulimi na kuwaita katika Uislamu. Katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari, hadithi ni ndefu, nitachukua nukta muhimu katika hadithi hiyo. Kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Thamamatu ibnu Athal, na wengine wanamuita Thumamatu ibnu Athal. Huyu bwana siku moja aliwaambia watu wa Makka, leo mimi nitawatosheleza kwa Muhammad, leo mimi nitawatosha kwa Muhammad. Nani yuko tayari kulea watoto wangu, familia yangu, na kwenda kujitoa muhanga? Nataka kuondoka na kichwa cha Muhammad. Muhammad amekuwa too much, kila kukicha anachukua watu wetu, hatuna wafuasi. Kila kukicha, kila anakopita anang'ara, nyota yake inang'ara, anapendwa kila sehemu. Kila mmoja anapiga kifua, anamwambia mimi watoto wako juu yangu. Anachukua panga lake, anasafiri kutoka Makka kuelekea Madina, liyaktula nabiyana Muhammada, liyaktula nabiyana Muhammada, ili aende kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alipofika Makka, ndugu zangu, alipofika Madina, kutoka Makka kwenda Madina, alipotua tu katika mji wa Madina, akaanza kutayarisha panga lake, akalikamata mkononi, amelinoa kisawasawa, huku inang'ara. Baadhi ya ulama wanasema panga lake namna alivyolinoa, yani ina uwezo wa kukata hata upepo. Acha kitu, upepo huu kwa angani unaweza kukatwa na upanga wake, alivyojitayarisha huyu mwanaume. Waislamu, akakutana na waziri wa ulinzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye ni imlaqul Islam wa faruqu hadhihi al-umma sayyiduna Umar ibn al-Khattab, الرجل الذي كانت الشياطين تفر منه, mwanaume ambaye mashetani majini wakimwona Umar anapita mtaa huu wanatafuta mtaa wa pili, wakati Umar hawaoni. Hata siku moja Mtume akasema, ya ibn al-Khattab, wewe mtoto wa Khattab, wewe Umar, wewe ni mtu ajabu sana mbele ya Allah. Si binadamu tu, majini wakikuona wanakuhepa. Anakutana na Umar, anamwambia, ya Thumama, ara sharra fi ainaik, naona macho yako yana shari leo, panga umelitoa mkononi, madha turid ya Thumama, wataka nini wewe? Thumama alishajitoa muhanga, haogopi chochote, anatamka mbele ya Umar bila ya kujali, anamwambia uridu an aqtula Muhammada, nataka kumuua Muhammad. Jitu liaktula Muhammada, nimekuja kumuua Muhammad. Yaqulu hadhihi alkalimat assakhifa, maneno haya anayasema mbele ya Umar ibn al-Khattab. Umar alikuwa ni mwanaume, Umar alikuwa ni jemedali, Umar alikuwa ni zaidi ya komando, akipanda farasi miguu yake inaburuza chini, namna alivyokuwa ni pande la baba. Akiingia katika Hajarul Aswad, kubusu Hajarul Aswad, akikabil Hajarul Aswad, hakuna mwenye uwezo wa kumtoa pale. Utadhani jiwe la msingi limechimbiwa chini ya ardhi. Mpaka Mtume anamwambia, ya Umar, innaka rajulun qawiy fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar. Masha Allah, Allah amekujalia wewe una nguvu sana, katika watu unaowategemea wewe nambari moja. Ukiibusu Hajarul Aswad, fanya chapu ondoke, usibaki unawapa tabu, hawawezi kukutoa hawa. Anasema mbele ya Umar, nimekuja kumuua Muhammad. Takhayal wa tasawwar madha sayahduth. Hebu jaribu kuvuta picha, kitu gani kitatokea? Jamaa si Muislamu, jamaa anasema mbele ya Umar, upanga huu nimeuandaa kwa ajili ya Muhammad. Na Umar yuko tayari mama yake afe, baba yake afe, yeye mwenyewe afe, dunia yote iondoke, lakini Muhammad ibn Abdullah abaki salama salimin. Vuta picha, tasawwar wa takhayyal ya Muslim, vuta picha, kipi kitakachotokea? Madha faala Umar? Madha faala al-Faruq? Alifanya nini Faruq Umar ibn al-Khattab? Picha hii ni picha ambayo inasisimua sana. Akamwambia, unasemaje? Akamwambia, jitu liaktula Muhammadan, jitu li uriha ahli wa qaumi min Muhammad, nimekuja kuwapumzisha ndugu zangu, kaumu yangu juu ya Muhammad. Leo habari za Muhammad kwisha, nimekula kiapo, sitorudi nyuma. Na walikuwa na tabia, mtu akishatoa mkononi panga lake au kisu lake halirudi tena, ni lazima ikate kichwa cha mtu. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Hal tarakahu al-Faruq hakadha ashwaiyan? Faruq Umar alimwacha Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Famadha hadath wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Ala janahi sur'a wa idha al-faruq yamsik alayhi. Umar hapo hapo amemkamata, hapo hapo akamuarrest, hapo hapo akamkamata. Na kwa sababu hamwezi Umar, alichofanya amemvua nguo yake ya juu, kisha akamfunga mikono kwa nyuma, akamwambia atadri man tukhatib, unajua unazungumza na nani? Akamwambia wewe ni Umar na kujua. Akamwambia hunijui kama nilivyo, mimi ndio bodyguard, mlinzi wa kwanza wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo akamkamata, kampeleka wapi ndugu zangu? Kulikuwa hakuna jela Madina, makan hunak sijin fil Madina. Kamuingiza ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad na akamfunga kwenye nguzo, katika nguzo za msikiti. Wa aina kana nabiyu hinaha, wapi mtume alikuwepo wakati huo? Alikuwa anapata usingizi wa kailula. Wa idha qubail al-asr, karibia na alasiri, Mtume Muhammad anaingia msikitini. Tahamaki anamuona Thumama kafiri amefungwa katikati ya nguzo ya msikiti wake. Aliposwali akauliza, huyu vipi? Akatokea Umar akasema, ya Rasulullah, ametoka Makka huku anakutafuta, anakusaka, anasema leo nakwenda kummaliza Muhammad, upanga kashauandaa, amekwisha utoa mkononi, nimemdhibiti, nimemkamata, na huyu hapa yuko mbele yako. Umar alikuwa anadhani amri itatoka, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, takhallas minhu ya Umar, mmalize na yeye. Cha ajabu, Mtume akamtazama, akaona macho yake kama ana njaa, sura yake amechoka. Akauliza swali limemchosha Umar, amechoka mwili mzima. Hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar? Jamaa inaonekana ana njaa, sura yake yaonyesha sura ya njaa. Chakula mmempa? Sisi Waswahili tuna msemo unasema, adui wako mtakie njaa. Lakini Mtume Muhammad imekuwa ni opposite yake, adui wako mpe chakula chako. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umar lazima ajibu, kichwa kimeinama, la ya Rasulullah, yani tayari kashakasirika Umar. Hapana, yani alishindwa kusema chakula, we vipi Mtume? Lakini ndio Mtume, huwezi kumwambia hivyo. Akamwambia Abu Huraira, njoo, nenda nyumbani kwangu, waambie wake zangu Mtume kanituma chakula. Anakwenda, chakula hamna. Aisha anamwambia kuna bakuli ya maziwa nimekuwekea usiku. Sema Rasulullah, chakula kimeisha nyumbani kwako, lakini Aisha mke wako anasema imebaki maziwa yako ya usiku. Akamwambia leta maziwa yangu. Akasema mfungulieni. Akafunguliwa maziwa yake mwenyewe, anamkabidhi, anamda kunywa maziwa. Jamaa hana mshipa wa haya, kayanywa. Maana ingekuwa mimi nisingekunywa, na hisi ni bakora tosha pale nimepigwa. Jamaa amepiga maziwa yote. Kisha Mtume akamwambia aslim ya Thumama, sasa nakutaka uwe Muislamu, silimu, ingia kwenye Uislamu. Jamaa hana haya, la ya Muhammad, mush mumkin, la yumkin, haiwezekani bwana, hapana ewe Muhammad, siko tayari kusilimu. Umar akaona sasa hapa ndio pahala pazuri, sasa Mtume atakasirika, ataniambia maliza huyu.
Akamwambia mara ya pili, aslim. Jamaa akajibu la ya Muhammad, tena anamuita kwa jina. Mara ya tatu, aslim ya Thumama, anajibu la ya Muhammad. Tasawwar madha sayahduth, kitu gani kitakachotokea? Vuta picha hapa ulipo. Asema atliqu saraha, mwacheni huru, nenda ulikotoka. Subhanallah. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma ewe Muhammad, hatujakupeleka isipokuwa uwe rahma kwa ulimwengu mzima. Masahaba wanajitafuna, Umar kabadilika kama mwekundu. Yani ingekuwa sasa hivi karne ya sasa, Umar angesema mtume is too much, lakini walikuwa hawajui habari ya too much. Kaondoka, kachukua hatua 20, jamaa narudi. Tumesema ya Rasulullah, umemsamehe, umempa maziwa yako, kakataa kusilimu, umemwacha huru, anarudi huyu, huyu hana nia njema, niachie, nitamtafuna mzima mzima huyu mimi. Tumesema mwacheni, mwache afike tu, hawezi kunigusa. Wallahu yasimuka minan nas. Allah anamwambia nitakukinga na watu, watakupa maudhi madogo madogo, watakuvunja jino, lakini kukuua wawezi. Jamaa anarudi, wa Umar kashajiandaa, Khalid ibn al-Walid kashakuwa mkali. Sasa hapa mtume inabidi atuye radhi kidogo, huyu jamaa tutamshughulikia leo. Waislamu, jamaa anarudi, sura yake sio ile, imekuwa na imani, machozi yanaanza kumtoka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mtume akastuka, we mtu ajabu sana, nilikuamrisha usilimu mara ya kwanza ulikataa, mara ya pili umekataa, mara ya tatu unakataa, na kuacha huru unarudi unasilimu. Vipi wewe? Anasema kwanza haya masaa na masiku niliyokaa kwako. Riwaya katika Sunan yaonyesha alikaa siku 3 katika msikiti wa Mtume, huku amedhibitiwa, amefungwa. Mengi nimejifunza kutokana na wewe, nilishakubali kuwa Muislamu, lakini pale pale ningetamka shahada, ndugu zangu Makuraish wangesema nimesilimu kwa sababu nilikuwa chini ya ulinzi, naogopa kuuawa. Uliponiacha huru nikataka ulimwengu mzima wajue nimesilimu kwa khiari yangu, na wala hukunifanya chochote, kama kuniroga umeniroga kwa tabia zako ya Rasulullah. Waislamu, sio hili tu, alilala chini ya mti siku moja, chini ya mti anataka kivuli Rasulullah, Imamu al-anbiyai wal mursalin, ni imamu wa manabii na mitume, al-insan al-wahid al-kamil, mwanadamu peke yake aliyokamilika, hana kasoro, hana mapungufu, hana weakness, ni mtume wetu Muhammad. Analala chini ya mti, panga lake amechomeka katika mti. Adui katika maadui anamtafuta bwana mtume siku nyingi, akachomoa panga lake akamwamsha, amka. Fastaiqadha an-nabiy, akaamka mtume kama Muhammad, ana wa anta bas, tuko wawili mimi na wewe, man yamna'uka minni, nani sasa leo anaweza kunizuia mimi wewe nisikudhuru? Yuko mtume peke yake. Mtume akacheka akamwambia Allah, Allah atakuzuia, huwezi kunifanya chochote. Mtume anasema wa idha anamuona Jibril anateremka tit for tat, amevaa nguo nyeupe tupu, kisha anampiga ngwara. Jamaa anaona amejikwaa na jiwe, kumbe Jibril kampiga ngwara, anadondoka panga lake kule. Mtume anaokota panga, anamwambia wa anta man yamna'uka minni, sasa ni zamu yangu mimi, nani atanizuia nisikuue? Jamaa akasema wallahi najua huwezi kunigusa, tabia zako njema zitakuzuia usinidhuru. Waislamu, huyu ndo Rasulullah.
Muhammad ibn Abdillah. Natamani kumzungumza saa nzima, lakini muda wa khutba siku zote haitoshi kuzungumza. Nihitimishe khutba yangu kwa aya moja ya Qur'an katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo ni maarufu sana, aya hii au mada hii hasa, aya hii niliwahi kuitoa sehemu kwetu Tanzania, vijana wengi wakastuka wakidhani ya kuwa nachomeka vitu. Nikaambia andikeni ni aya fulani, sura fulani, tena sigha imekuja kwa mtindo huu. Aya ile inataja kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa laini, na ukisema alikuwa laini, kila Muislamu anastuka. Hatuzungumzii ulaini wa mkono, alikuwa yuko strong, mkono wake mmoja sana wanaume 1000. Jibril aliwahi kuambiwa siku moja, mchukue zinhu bi alf, mpime mkono wake kwa watu 1000. Fawazanahum, akawashinda watu 1000 mkono wake. Akamwambia mpime kwa watu 10,000, akawashinda. Kisha Jibril akasema wa izzatuka wa jalaluk, ewe Allah, naapa kwa utukufu wako na kwa ukubwa wako, hata tukimpima na watu dunia nzima atawashinda kwa nguvu. Kwa hiyo sizungumzii ulaini huu wa mkono, maana wengine akisikia mtume alikuwa laini, yani alikuwa laini wa moyo. Sisi tunataka ulaini wa moyo. Allah anamwambia nini? Allah anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فبما رحمة من الله لنت لهم, kutokana na rahma za Allah alizozishusha juu yako umekuwa layin kwa watu wako. Sisi leo katika sisi kuna watu wana roho mbaya jamani. Kuna watu katika sisi hata sura zetu hatuna bashasha. Mtu anasema ameshika dini, mtu anasema amejipamba kwa sunna, sura yake ya kijeshi siku zote. Na Mtume anasema tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, ikiwa uko bashash na smile wakati wote ni sadaka kwako. Mtu hata unaweza kumsalimia salamu alaikum, alaikum salam, unapiga saluti shekhe, wewe Muislamu bana, toa meno tukuone basi. Hakuwa hivi Mtume Muhammad ya akhi. Anasema walau an talqa akhaka biwajhin taliq, umekosa sadaka ya kutoa, jitahidi kuwapokea Waislamu wenzako sura yako muda wote bashash. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rahma za Allah alizokujalia umekuwa laini kwao. Naam, alikuwa laini kwa watu wake. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa una maneno machafu, maneno magumu, lugha ngumu kwa watu wako, moyo wako mgumu hufunguki, huna moyo mzuri, huna roho nzuri, lanfaddu min hawlik, hivi walivyokuzunguka, ukienda hapa umekuzunguka, utadhani nyuki imezunguka jumba lake. Wasinge kuzunguka ingekuwa una maneno magumu na una moyo mgumu. Leo sisi Waislamu, hasa maduati kama mimi na wenzangu, wallahi mpaka mawaidha yamekuwa ni magumu. Mawaidha, khutba, mtu anaweza akatoa Ijumaa akashambulia Muislamu mwenzake, au akashambulia msikiti mwingine, Akataja majina ya watu wazi wazi. Ma lam yakun hakadha nabiyuna Muhammad, hakuwa hivi mtume wetu Muhammad. Alafu tunasema sisi ndo watu wa sunna. Sunna ipi ikiwa tabia zake tumeshindwa kuziiga? Nyoyo zetu zimeshindwa kuwa laini kama yeye, maneno yetu sio mazuri kama yeye. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Tujitahidi kuangalia maneno yetu. Hebu tujaribu kuchuma watu, tusiwakimbize katika dini ya Allah. Jaribu kufungua moyo wako kwa Waislamu wenzako. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akamwambia fa'fu anhum, wasameh pindi watakapokukosea. Katika sisi kuna watu hawajui kusamehe. Mtume hata shekhe mkuu wa dunia tena atakwambia hataki teremka malaika Jibril, mimi simsamehe huyo, na jeneza langu usiligusi. Wewe ukishakufa atakuosha hata yule na habari huna. Kuna Waislamu hawajui kumaliza ugomvi, yeye hataki, anakwambia mimi nikishatia vioo vyangu tinted, nikishavipandisha havishuki forever, imetoka hiyo, unaelekea motoni. Mtume anasema la yahjuru au la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumsusia, kumkasirikia, kumhama, kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Faman hajara wa mata dakhala an-nar, atakayemkasirikia Muislamu siku tatu, siku ya nne akifa motoni. Fa'fu anhum wasamih wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Allah. Washawirhum fil amr, shauriana nao katika mambo yako, usiwabague. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, maudhui hii ni ndefu, lakini insha Allah kwa dua zenu ni waahidi leo salatu al-maghrib tatangaziwa na imam msikiti nitakaokuwa, tutaendelea kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu muda wa khutba haututoshi. Anwani ya khutba yetu ilikuwa kisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rahma kwa walimwengu mzima. Nihitimishe khutba yangu kwa kisa kidogo sana na kwa shairi moja nzuri sana inayomwelezea tabia zake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa ni kwamba siku moja alikuwa Madina, Mtume akaingia katika zizi au akapita karibu na zizi la ngamia. Ngamia baada ya kumuona huyu ni Rasulullah khatamul anbiyai wal mursalin, ngamia fahanna aljamal, akaanza kuleta manunguniko, akaanza kulia. Mtume alipomwona akamkimbilia, akamshika Mtume kichwa chake, akainama Mtume, yani kama anamtegea sikio hivi. Na masahaba wanashangaa, kina Jabir anasema tunashangaa, Mtume anamuelewa ngamia. Baada ya hapo Mtume ananyanyua kichwa chake, sura yake imebadilika, imekuwa nyekundu, kaghadhibika, akasema man rabbu hadha aljamal, ni nani huyu mlezi wa huyu ngamia? Nataka kumjua huyu ambaye anamiliki huyu ngamia. Kijana shab katika maansar akatokea akasema ana ya Rasulullah. Mtume akamgeuka akamwambia ittaqillah, muogope Allah, fa inna jamalaka hadha yashku ilayya annaka tuji'uhu, ngamia wako huyu kanishtakia mimi kwamba wewe unamshindisha na njaa, umri wake ni mkubwa, mgongo wake hauwezi kuhimili kubeba mizigo, lakini unamtesa, unambebesha, unampeleka misafara mirefu na njaa unampa. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba yule alichanganyikiwa, asema ya Rasulullah, kwa ajili ya Allah na kwa ajili yako nimemwacha huru, aende akaishi porini anavyotaka yeye. Rahma mpaka kwa wanyama. Waislamu, mmoja wa wasemaji anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zanatka fil khuluqil azimi shamailu Yughra bihinna wa yulau lkuramau faidha sakhauta balaghta biljudi lmada wa faalta ma la tafalu lanwau wa idha afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu biafwika aljuhalau wa idha ghadibta fainama hiya ghadbatun lilhaqi la dighnun wala shahnau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyya walilqulubi bukau wa idha rahimta wa idha rahimta fa anta abun au ummun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha akhadhta alahda au a'taytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أنت أرحم الراحمين، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأسقنا جميعا يا الله بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.